Huu mkopo kwa kausha damu umefika kiasi gani?
30% na maana sasa hivi nadaiwa 390,000.
Nipe namba yako, nimpe sadaka. Ah, nimekutumia 400,000.
Asante baba.
Labda kutoa wito tu kwa Watanzania, na ndio maana tunafanya clinic kupunguza hizi rabsha zote, kwa sababu kwenye ofisi za serikali hizi kuna mlinzi chini getini, kuna mlinzi chini, kuna msaidizi, mpaka umuone kiongozi inaweza kawa ni muda mrefu. Tukuja kwenye clinic kwa sababu tunaonana macho kwa macho, unaweza ukapaza hata sauti kiongozi akakusikia. Lakini nadhani kwa sababu ya shida ndio ilijipelekea kuweza kutoa pesa, lakini kwa namna yoyote hapa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na mimi naamini wizara zote chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna sehemu ambapo kiongozi anaonwa kwa pesa, na ofisi za serikali ziko wazi. Hata hapa kama niko sipo, niko Dodoma, unaweza ukafika ukuta kuna PS ukapewa karatasi ukaandika ujumbe wako na ukaupata, au ukaandika barua ukaweka namba zako za simu tukakutafuta. Kwanza ndio wito tuko wa Tanzania, of course kwa majina uliyoyataja na kwa sababu ulituma pesa kwa muamala wa simu, utaenda nitakupa namba ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala, ukafungue ukaripoti, atatafutwa na wote hao uliowataja wataitwa kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria, sababu wanachafua jina la serikali. Mimi leo hapa nimetoa 400,000 zangu za mfukoni kukurejeshea, kwa sababu mimi ninavyokuangalia hivi, hata ningekuja hapa una nauli ningekupa nauli. Kwa kweli, kwa Mtanzania ambaye anaweza akachukua pesa kwako, mimi naamini hata zingekuwa milioni 100 haziwezi kumsaidia kwenye maisha yake. Hata kama wewe huna mzazi, lakini kwa kuangalia tu kwa shida yako, hata kama ni mtu ambaye alikuwa anifahamu na ni mtu anaweza kugonga ofisi ya serikali anasema mama twende, au angenitafuta kwa njia zozote, aseme Mheshimiwa Waziri muone huyu mama. Kwa mimi nakupa pole, ni wito kwa Watanzania, huduma ni bure. Ukiniona barabarani nivute shati, ukisia clinic, bahati mbaya kila clinic tunaomaliza tumalizi watu wote, tunaahidi kurudi tena. Tulikuwa Dar es Salaam tukaahidi kurudi, tumeenda Mwanza tumeahidi kurudi, tumeenda Arusha tumeahidi kurudi, tumeahirisha Mbeya, tutaenda Tanga baada ya Pasaka, tutaenda Mbeya, tutarudi tena kule kule tena. Tutafanya kazi hii mpaka tuhakikishe watu wamepungua au wamekwisha kabisa. Ndio kazi tuliotumwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa upande wa wizara tuandaa mfumo. Tushaandaa mfumo wa TEHAMA kwa sababu mama una simu janja, ule muda wa kuingia kutuma hela unaweza kuingia kwenye mfumo, ukaweka lalamiko lako, ikakupangia appointment, ikakupa tarehe, ikakutumia message na ukaja kutuona. Mimi nakupa pole. Pole sana. Nitakupa namba ya kamanda wa polisi naye nitampa namba yako ili aone hawa waliohusika wachukuliwe hatua. Namba zao simu zipo, zimesajiliwa kwa majina yao, ni watu wanaofahamika, waende wakajibu. Leo umepatikana wewe na umeweza kuniona, unaweza kumfahamu katibu wangu wa jimbo. Je, asinifahamu?
Kweli.
Leo 300,000 kwako ni hela nyingi, labda kuna mwingine atoa zaidi. Nishasema hapa kwenye wizara hii, hata nao wasaidia hakuna gharama yoyote. Kuna mtu mmoja alinipa kiwanja mimi huku Ubungo. Mimi sitaki kitu cha namna yoyote. Nikiwa na shida kwanza Dr. Samia analipa mshahara. Zikiisha za mshahara nitaenda kumuomba kwamba nina shida ya hela. Sababu wizara yangu mimi bahati mbaya haina biashara yoyote. Wizara yangu ina haki za watu. Kwa njia pekee ukitaka hela kwenye wizara hii maana yake uuze haki za watu.